27 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tumekuja hapa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya shauri ambalo lilifunguliwa na Deusdedith Soka na wenzake dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP na wenzake kutokana na kina Soka na wenzake kukamatwa kinyume cha sheria na kuendelea kushikiliwa kusikojulikana mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tulikuwa tumeleta maombi hayo kwa niaba ya hao waleta maombi ili mahakama itoe amri waweze kuletwa mahakamani na wajibu maombi waje waeleze ni kwa nini waliwakamata kinyume cha sheria na wanaendelea kuwashikilia kinyume cha sheria mahala ambako hapajulikani. Sasa shauri hilo lilikuwa liko mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilfred Ndyasobera, na baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili amesema atatoa uamuzi kesho saa 4 asubuhi tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 wa ama Deusdedith Soka na wenzake wanaletwa mahakamani ama wanapewa dhamana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kesho tukajua hatima ya kina Soka, hatima ambayo kwa kweli kila Mtanzania anataka kuijua, kwa sababu hawa ni wenzetu, ni Watanzania kama wenzetu, wanaishi na wanatakiwa kuwa huru, lakini kitendo cha kushikiliwa kwa sababu zozote zile ambazo zinawanyima haki ni kinyume cha sheria. Wanastahili kuishi kama watu huru chini ya ibara ya 15 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama wana makosa yoyote, kwa kuwa nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, hapa mahakamani ndio sehemu sahihi ya kuja kupewa hiyo haki wanayohitaji. Kwa hiyo Watanzania, natoa wito popote pale walipo, waunge mkono waleta maombi hawa kina Soka ili kuweza kuhakikisha kwamba haki inapatikana na hivi vitendo vya kukamata watu kienyeji kienyeji na pengine kwenda kuwaua bila kufuata utaratibu vinakoma katika nchi yetu. Tukisimama wote kwa pamoja, mimi ninaamini kabisa haya matendo yatakoma. Hawa watu wanaojiita wasiojulikana ni watu wadogo sana kuliko mbu anayesababisha malaria, na lazima wajulikane, kwa sababu kazi ya polisi, hata kama polisi wanasema kwamba hawajawashikilia, basi kama hawajawashikilia wana wajibu wa kuwalinda, kwa sababu kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao na sio kuacha raia wapotee alafu wao waje waseme kwamba hawashikilii. Tuko mahakamani, tutahakikisha kwamba hii kesi ya kina Soka ndio inakuwa kesi ya mwisho ya watu kukamatwa kienyeji, na tutahakikisha watu wote ambao wamekamatwa kienyeji na wakapotea, wenye mamlaka wanawajibika ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Asante sana.
Yes, naomba niendelee alipoishia kakaangu. Kifupi ni kwamba mimi naitwa Paul Kisabo, ni mmoja kati ya mawakili ambao walikuwa wanatetea kina Soka. Tulikuwa watatu, kaka yangu Peter Madeleka, mimi mwenyewe Paul Kisabo pamoja na Deogratias Mainyila. Sijui ametoka nadhani. Yes, kimsingi leo kile ambacho tumeieleza mahakama ni kwamba tunahitaji Soka, Jacob Mlei pamoja na Frank Mbise wapewe dhamana kwa sababu kwa mujibu wa sheria, kanuni za habeas corpus za mwaka 1930 zinaeleza wazi kwamba mahakama inayo mamlaka ya kuwapa dhamana wakina Soka na wenzake pending hearing, yani hata kabla shauri halijasikilizwa. Kwa hiyo mahakama tumeiomba itoe dhamana, lakini pia tumeiomba mahakama itoe amri ya kwamba wakina Soka waletwe mahakamani ili shauri lao ambao litakuwa linasikilizwa wawepo na wenyewe wanasikiliza, na mahakama imesema itatoa maamuzi kesho saa 4 asubuhi, saa 4:30 asubuhi. Hayo ndo ambayo yamejili mahakamani, na sisi tupo tutahakikisha kwamba wakina Soka wanatoka, kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatetea haki, na kama mnavyojua wakina Soka sasa wana siku takriban 8, hatujui hali zao zipoje, kama wanakula au hawali, kwa sababu tumefuatilia vituo upande wa wajibu maombi hawakuweza kutupa ushirikiano kusema kwamba wakina Soka wako sehemu gani, lakini kwa mujibu wa sheria mahakama itawalazimisha sasa kuwaleta mahakamani, na naamini kesho wataletwa mahakamani kama ambavyo mahakama itakuja kutoa uamuzi, na naamini kesho watakuwa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza shauri hili ambalo linawahusu wao kama wao.
Roman Selasini, mimi ni makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Nimekuja hapa ili kuunga mkono wenzangu katika shauri hili linaloendelea ambalo linahusiana na haki za wenzetu ambao wameshikiliwa. Ninachoweza kusema tu ni hivi: kama polisi wanaweza wakasimama wakasema hawajui Soka alipo na wenzake, IGP, Waziri wa mambo ya ndani na polisi wanaohusika wanapaswa wawajibike au wawajibishwe, kwa sababu kazi ya polisi ni kupeleleza na kukamata. Kama kuna raia kwa siku 9 polisi hawajui aliko, then Watanzania tunapaswa tujue kwamba tuko katika hali ngumu sana. Maanake ulinzi wetu uko mashakani na uko hatarini. Kama Mtanzania au Watanzania wanaweza wakakamatwa wakashikiliwa na kikundi cha watu na wahalifu fulani, maanake polisi wanasema sio wao, maanake sisi Watanzania tuko katika hatari kubwa. Na mimi ningependa kusema polisi waache mchezo wao, kwa sababu mchezo wao ni mauti ya Watanzania, na kwa kufanya hivi hawamsaidii rais. Mimi niseme tu kwamba yeyote anayefanya namna hii anamfanya rais kama amiri jeshi mkuu aonekane kwamba nchi inayumba mikononi mwake. Kwa hivyo mimi ninachoweza kusema, hatutavumilia, hatutakubali. Na naomba Watanzania wasivumilie wala wasikubali. Mnakumbuka kuna vijana ambao wamepotea kwa namna ambayo haijulikani enzi za awamu ya 5. Mnamkumbuka Beni Raibu Sanane. Tulifanya mzaha mpaka leo ni miaka mingapi serikali haisemi Beni Sanane aliko. Mnamkumbuka Azory Gwanda. Mnakumbuka Simon Kanguye. Huu mchezo mimi naiomba serikali, kama mwanasiasa, kama raia wa nchi hii, Nyerere alituambia tunaweza kucheza na vyombo vyote vya utawala katika nchi hii, lakini ikifikia mahali tukicheza na mahakama, tukicheza na polisi, then Watanzania tutaumia katika umoja wetu. Na hii ndio sababu nyingine iliyonifanya nije mahakamani, nione kama usanii unaofanywa na polisi, mahakama itakubali na yenyewe kufanya usanii huo.
Zalendo David Levin Kindikwa, na nimekuja hapa kwa nia moja tu, kuonyesha solidarity, ijulikane kwamba mimi ni mwana CCM, ijulikane kwamba mimi ni mwana CCM, lakini ni mtu hakuna pahala popote ndani ya katiba ya CCM na ilani ya CCM ambayo inazungumza kwamba watu watekwe. Ukisoma kuanzia ibara ya 118 ya ilani ya CCM ambayo ndio mwongozo wa serikali unatakiwa ifate, kuanzia ilani ya kuanzia ukurasa, nafikiri ukurasa wa 165 na 67, yani katiba ya ilani ya CCM, ibara ya 118 inazungumza kabisa kwamba swala zima la utawala bora, kwamba serikali ihakikishe kwamba wananchi watakuwa salama na wananchi wanakuwa tayari kutoa mawazo yao na ilinde raia wake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inatakiwa ihakikishe kwamba inalinda maslahi ya raia, inatunza haki za raia wake na bila kubagua aina yoyote.
Langu naitwa Peter Paul Njau. Mimi ni babu yake na Soka. Ndugu zangu, nasikitika sana kwa kitendo hichi kilichotendeka cha kuteka mjukuu wangu. Hii ni nchi ambayo ni ya amani. Nashukuru wote tushirikiane kwa pamoja na tuwe na amani. Nashukuru sana wanasheria ambao wamefika leo hapa kumtetea. Najua kwamba haki itatendeka. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, tuwe na huru na amani, na hii nchi izidi hawa wakuu ambao wanasema kwamba nchi yenye ya kwetu ni sio ya amani. Hii nchi ni ya amani. Kwa hiyo wote tuwe na amani na tuwe na amani na tushirikiane. Sina mengi ya kuzungumza isipokuwa na majonzi makubwa sana kwa mjukuu wangu kupotea kwa leo hii. Lakini kwa juhudi za wanasheria ambao waliokuwa hapa leo, nimewapenda na haki itatendeka. Mjukuu wangu Soka alikuwa ananitendea mambo mengi. Mimi sasa hivi ni mzee. Kwa hivyo kwa matunzo ya nyumbani alikuwa anatulea sisi na bibi yake ambaye ni mzee mpaka sasa hivi. Na mama yake sasa hivi hayupo, ni marehemu. Kwa hiyo alikuwa ananisaidia vile vile kulinda majukumu ya nyumbani, kusomesha watoto wadogo zake na familia yetu kwa jumla. Kwa hiyo tulikuwa tunamtegemea sana kwa manufaa yetu kwa pamoja.
Mpaka sasa bibi alivyosikia hali hii ya Soka kutokuwepo kwa siku 8 mpaka leo, anaeleza nini? Tuangalie kwa mbele.
Yeah. Bibi amesikitika sana mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi bibi yake ana ugonjwa wa kisukari, ana ugonjwa wa pressure, amelemaza miguu. Mpaka jana alizimia mara mbili kwa kusikia mtoto mjukuu wake ana hali kama hii. Kwa hiyo ni sikitiko kubwa sana tunalo mpaka sasa hivi kwa kijana yetu ambaye hatima mpaka sasa hivi hatujui aliko ni wapi.